Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Tunafahamu kabisa kwamba hawa mabwana wamerudiana. So kama wamerudiana, ni kwamba na ni couple fulani hivi ambao watu wengi walikuwa wanaipenda. Unajua jini mkatakamba alivyotokea, watu wengi kuna ambao hawakufurahishwa na vitu vingine kama hivyo, lakini since they are back together na nafikiri wameona wafanye lunch hii na marafiki zao wa karibu na waweze kusema labda yajayo yakoje, yes, kama yanafurahisha ama yanachukiza.
Yanafurahisha. Okay, sawa. Okay, sawa. Mi nakumbuka last interview ambayo tulifanya ulisema kwamba hawa wawili wote ni washikaji zako.
Yeah.
Kuna kipindi ambapo walikuwa wametengana, Harmonize alikuwa ni mshikaji wako kivyako, lakini pia Kajala alikuwa ni mshikaji wako kivyako. Ilifikia hatua Harmonize alikuwa anakuomba, bwana brother, kwa heshima aliyokuwa nao, kwa sababu Kajala pia ni mshikaji wako, jaribu kuongea naye haya mambo yaishe. So far so good, zile juhudi zetu zimezaa matunda bwana, and finally ni hivi. Unajisikiaje kuwa ni miongoni mwa watu ambao walipigania hii couple kurudi katika ubora wake na imerudi katika ubora ambao ni mkubwa zaidi, pengine imestajabisha watu?
Kiukweli I'm so happy, I'm so happy na lakini pia nafurahi kwa nahisi kama nimeheshimika kwa wao pia kunipa hiyo nafasi, like if naweza nikapata nafasi, kwa mfano kama Harmonize kuambia kama unaweza kuzungumza na K, unajua ni Harmonize ni mtu mkubwa, mimi am just an MC tu, lakini ni kama amenipa heshima hiyo, na kama ukimpigia simu Kajala ukimwambia let's talk about this, umeona eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho pia waliniheshimisha kwa namna moja ama nyingine, lakini mimi nimefanya nafasi yangu, lakini nafasi kubwa wameifanya wao, kwa sababu wao ndo watu ambao wana mahusiano na wanajua future mahusiano yao ni nini. Sasa kwa maana hiyo sisi ilikuwa tu ni pale kwamba jamani, haya mambo kama yawe na mwisho mzuri, na mwisho mzuri ndio umefikia hapo, na leo hii tumealikwa kupata lunch hapa.
Okay.
Here we are.
Okay, sawa. MC GARABI ni influencer mkubwa, lakini pia ni TV host, ni mwigizaji, au sio? Ni mtu mkubwa sana. Una experience katika mahusiano, by the way umeoa na una watoto, mashallah, kwa sisi Waislamu tunasema hivyo.
Thank you.
Experience ya watu ambao wanajaribu kuattack couples, nafikiri una ile umezoea kwa watu kuwa wanaattack couples. Kuna watu ambao wanakuwa wanaattack couples, watu maarufu hawapendi tu kuendelea. Though hii imekuwa funzo kwa baadhi ya watu ambao walitamani kuona hii couple kocha kuendelea. Hebu ongea na watu ambao kila siku wanakesha kuombea watu mabaya, labda Harmonize na Kajala wasifike kule ambapo wao wameplani kufika.
Well, mwisho siku unajua Harmonize na Kajala ni watu ni binadamu. Hey, watu wanakosea. Hawa ni binadamu kama alivyo binadamu wengine, wanahisia kama walivyo watu wengine, si ndio? Wana mapungufu kama walivyo watu wengine. Kwa maana hiyo ikitokea watu na wajudge as if labda wao ni malaika, unakuwa unakosea kiukweli. Kwa maana hiyo wana pia wanahitaji privacy, wanahitaji time yao pia kujitafakari na kujipanga, kujidadavua kwa maisha ambayo wanataka waendelee. Kwa maana hiyo kwa yote ambayo yametokea, mimi nilikuwa sioni sababu ya watu kwenda kuwajaji, kuwanyoshea vidole kwamba umefanya hivi, umefanya hivi, au wameamua kurudiana mtu aonyeshe vidole. Zaidi ni kwamba wapo kwenye mahusiano, wanapendana. Tuwaombee tu kile ambacho kinakuja mbeleni kije kwa kizuri zaidi, au kama ni leo, mimi sielewi. Pengine ndo leo shughuli inaishia hapa, I don't know, lakini mwisho siku ni kwamba hatutaki kufanya hivyo. Tuwape watu nafasi, tuwape watu time, tusionyeshe vidole. Wakati unanyoshea kidole mwenzako, basi kuna ambavyo vinakuangalia wewe mwenyewe. Are you perfect that much?
Okay, sawa.
Sijui eh?
As a gentleman, mwanaume, kuna ile hali ambayo Harmonize alikuwa amekosea kule nyuma, kama kaka yake, na kama mtu ambaye unafahamu mahusiano, kwa sababu unatangaza kipindi cha Mr. Right cha mahusiano bwana, au sio?
Ah,
Okay?
bwana harusi.
Okay, sawa. Kitu gani ambacho unamshauri Harmonize katika mahusiano yake hivi sasa azingatie ili tusije kupitia ile dhohara ambayo tulikuwa tumepitia kule nyuma?
Yeah. Ah. Kikweli sina cha kumshauri kwa sababu Harmonize ni mtu mzima, anajua alishakosea, sasa hivi amepewa second chance, so mimi nafikiri ni time yake sasa kuwa the better Harmonize, unajua kuwa Harmonize bora zaidi au Rajabu bora zaidi kwa Kajala, kwa maisha ya kwake na ya mafamilia yake na ya kizazi chake yajayo, lakini pia na kwa career yake, unajua kwa sababu hivi vitu pia vina affect career kwa kiasi kikubwa sana. Kwa maana hiyo yupo kwenye mahaba mazito na huyu bibie. Kwa hiyo ni awe yeye, lakini akiangalia kwamba ana vitu vingi vya kuprotect brand yake, Career yake, familia yake, kizazi chake. Hivyo siwezi kumfundisha.
Lakini tuliona Harmonize alitumia nguvu kubwa sana kuweza kumshawishi mwanamama Kajala aweze kurejea kwenye himaya yake. Kitu gani ambacho kilipelekea Harmonize kutumia nguvu kubwa sana kumrejesha Kajala?
Yeah, ni mahusiano kwa sababu anajua labda alifanya kosa kubwa, kwa sababu mwisho siku anaomba msamaha. Kuomba msamaha maana yake umekiri kosa, umekubali kosa, si ndio? Kwa hiyo labda anaona atumie nguvu kwa sababu labda ya uzito wa kosa ambalo alifanya, lakini pia inawezekana sio uzito wa kosa, inawezekana labda thamani ambayo anampa yule bibie, si ndio? Kwa hiyo anajaribu kupambana kwa gharama yoyote ili mradi aweze kumrudisha mwanamke wake, that's it.
Alitumia vishawishi vya kumnunulia gari na vitu vingine. Mapenzi ya vishawishi ni mapenzi yanakuwa aina gani hayo?
Unaweza kufanya chochote tu kwa mtu ambaye una mahusiano naye. Hata kama hujamkosea, kuna wakati mwingine kwa kumpongeza tu, si ndio? Sasa kama umemkosea unaweza kufanya vikubwa zaidi, unaelewa? Yes, unawezekana hata hujamkosea unamfanyia tu kitu kikubwa mkeo, mtu wako, mtu ambao kwa maana hiyo, that's it. Kwa hiyo hajafanya kitu kibaya, amefanya kitu kizuri kwa mtu wake ambaye anampenda, na bado kama kuna mahusiano anaweza akafanya vikubwa zaidi, si ndio? Kama mimi nipo na mke wangu naweza nikamfanyia vitu vikubwa nikiwa naye kwenye hali nzuri tu, nikimkosea inakuwaje?
Lakini kwa mtazamo wako, mapenzi ya vishawishi yana mapenzi ya kuhonga vitu, kuhonga magari, ni mapenzi yanakuwaga yanadumu kweli?
Vishawishi inategemea unamshawishi nani. Yes, unamshawishi mtu ambaye unaona una future naye, si ndio? Yes, kwa maana hiyo wewe na manake unaona kabisa kwamba you have everything to lose ukimkosa yeye. Kwa maana hiyo kama unaona ukiweka chochote unachokiweka pale unaona hauna cha kupoteza, hauwezi kufikiria hivyo. Kwa hiyo sio kwamba umeshawishi, si ndio? Wewe umetumia nafasi yako kuwin yule ambaye unakuwa unamhitaji. Kwa maana hiyo unaruhusiwa. Ndo kwani wewe kwa mfano ukisema mwanaume anamtongoza mwanamke, ndo kumshawishi kwenyewe, si ndio? Maana unamshawishi, unamvuta aje kwako. You know? Kwa hiyo kwenye kutongoza unaweza kufanya vyovyote vile ili mradi kuwin.
Okay, tunataka tufahamu mtazamo wako kwa sababu kuna jamii imezoeleka mwanaume kuoa hata mwanamke ambaye amemzidi miaka 10, lakini inakuwa ni tofauti sana kwa mwanamke ambaye amemzidi mwanaume. Watu wanakuwa wanachukulia tofauti sana. Kwa Garabi, hiyo mtazamo unaochukulia jamii jinsi inavyoamini, je, ni sahihi mwanamke mkubwa kuishi na mwanaume ambaye amemzidi umri?
Mwisho siku ni mahusiano, ni hisia, kwa maana hiyo umri doesn't matter, just a number tu. Number tu.
Okay, sawa. Bana, kwa kumalizia MC Garabi, kwa wote ambao wako inspired na wewe kutokana na maisha yako ambao unaishi influence, lakini familia yako umeweza kuweka private, sometimes unatupostia nini na nini, lakini hatuigusi familia yako, hatujui familia yako. Hebu hapo funzo watu ambao pengine umaarufu unawazidi kiasi kwamba mpaka familia wanaziweka katika mitandao na watu kuweza kuattack familia zao.
Umaarufu unapita tu, si ndio? Lakini mwisho siku wewe utaendelea kubaki. Sawa sawa? Yes, labda mpaka siku utakapoingia kaburini. Kwa maana hiyo umaarufu unaweza ukapita wewe ukiwa bado uko hai, si ndio? Lakini familia yako bado itaendelea kuwepo. Kwa hiyo utataki kuwa malimbukeni na huu umaarufu tu ambao unatokea once, mwisho siku kuna maisha baada ya umaarufu.
Okay, sawa.
Unapozungumzia mahusiano ya Kajala na Harmonize, hiyo ni familia yao binafsi. Alafu ukizungumzia mziki ndio unaweza kumconnect Ibra kwamba Kajala ni meneja wako, sasa hivi atakutreat vipi? So meneja yupo tayari. Thank you so much jamani.
Okay, Ibra, lakini
Mwisho. Achana naye. Tumeshaipata ile basi.
Kupigania penzi lake kwa Bibi Kajala, ukiwa kama msanii wake ama ukiwa kama bosi wako, kitu gani ambacho kilikuwa na wewe kinakusugua katika moyo wako?
Mapenzi kila mtu aga analiaga kwa upande wake, lakini kiasi kwa sababu ya kwake ilizidi, nilijisikia vibaya kama nikiwa kama mdogo wake, kwa sababu sipendi kumuona bro akiwa katika mood tofauti.
Na wewe ulihisi kwamba yupo serious ama alikuwa anatumia nafasi kama ilivyozoeleka kwa wasanii wengine?
Hakuna kutumia nafasi, kutumia nafasi mpaka malenji jamani, jamani.
Zile lenji suluhisho ilikuwa kama mtu wa karibu. Watu wamekuwa na ukakasi sana, wanasema kwamba zile lenji ni za mchongo. Labda wanyoshee hapo.
Yaani za mchongo vipi yani?
Zinaonekana kwenye video.
Zinaonekana kwenye video. Sasa kama zinaonekana kwenye video, wewe fanya tu dharura, tembelea nyumbani kwa Harmonize pale utazikuta uzikuti. Ingekuwa za mchongo nilikuwa nisharudi. Kwani lini jamani? Mpaka leo tu mchongo kila.
Zipo kweli kabisa.
Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava. Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi waitaka kunipiga ngumi pale juzi. Waitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.